Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye shekhu wetu, si mwingine ni Sheikh Suleiman ambaye amekuwa na sisi katika vipindi vingine vya ndoa, hasa na kutuelezea masuala mengi kuhusiana na ndoa, pia vigezo ambavyo tunafaa kufahamu unapotaka kuoa ama kuolea na kunradhi mpenzi mtazamaji, ama kuolewa. Na katika kipindi hiki insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia maisha baada ya ndoa. Wanakwambia ndiyo, mshachumbiana, mmemaliza, mumeoana, mwisho wa siku sasa tunataka kufahamu, je, baada ya kuoana nini kinachofuata? Insha Allah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu Sheikh.
Asante sana dada Haifa kwa kunipa fursa hii tena.
Naam, karibu sana. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in huwa khairu nasirin wa mu'in. Yaqulu azza min qailin alim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Mawaddatu wa rahma.
Sadaqallahu aliyyul azim. Naam, dada Haifa, katika vipindi ambavyo vimetangulia tulikuwa tukijadili ni jinsi gani mtu ataweka foundation nzuri katika ndoa, na kama tunavyojua nyumba si foundation peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyumba ukishaweka misingi mizuri, inabidi utengeze kuta zake, inabidi baadaye kuja kupakwa rangi ili sakafu, ili mtu aweze kuishi pale ndani.
Naam. Mm.
Sasa pale mbele misingi ikiwa ni mizuri, inasaidia huku kwingineko katika kuendelea.
Naam.
Lakini tunasema hata kama misingi haikuwa ni mizuri, hapa kwingine mtu anaweza akarekebisha baadhi ya vitu na ndoa ikafanyaje, ikadumu.
Ikadumu.
Manake Uislamu inafanya sa'i ya kuhakikisha kwamba ndoa zinadumu. Ndio maana tunapokuja kuangalia abghadhu alhalal, yani halali ambayo inachukiza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni at-talaq, ni talaka, ni watu kuachana, watu wawili ambao wamekuja wakaunganika kisha wakaachana.
Mm. Ndio.
Swala hili katika baadhi ya riwayati inasema arshi ya Mwenyezi Mungu pia huwa inatikisika kwa uzito wa swala hili kuachana. Kwa hivyo Uislamu inafanya nini? Inaleta utatuzi wa jinsi gani watu wawili ambao washaamua wataishi pamoja. Je, watu hawa watafanyaje ili ndoa yao idumu?
Ndio.
Kuna sifa ambazo mwanamke anafaa awe nayo, yule mke anafaa awe nayo katika ndoa, na kuna sifa ambazo mume anafaa awe nazo, na sifa hizi zinaendana na umbile la binadamu lilivyo.
Mm.
Manake mwanamke ana umbile lake, na umbile lake pia kuna baadhi ya vitu mwanamke anapenda, na mwanaume pia na umbile lake ambalo kulingana na alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya vitu akifanya ama akifanyiwa, yeye mwenyewe ufanyaje, huwa anatulizana katika maisha yale, anahisi ya kwamba hapa kuna nini, kuna raha.
Naam. Mm.
Tulijadili mpaka wakati wa ndoa au wakati wa harusi, tukajadili masharti yake na kwa nini ni lazima wazazi wawe na dori au mawalii wa yule mtoto wa kike.
Ndio. Mm.
Na tukajadili akdi yenyewe imefanyika, tukasema pia ni sunna na ni mustahabu kuitangaza ile ndoa.
Ndio.
Na kama tulipoashiria kwamba Madina walikuwa wakitumia matari au madufu kutangaza ndoa, na wakati wa Mtume, na Mtume alijuzisha na akasema katika baadhi ya riwayat, hata Said Sabiq ameitangaza, ameisema katika Fiqh Sunna, ameitoa hii riwaya.
Mm. Mm.
Mtume anasema tangazeni nini harusi zenu, wadribu addafa fihi, napigeni matwari katika harusi zenu, yani katika kutangaza.
Mm. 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 Naam.
Tukasema pia watu wanaruhusiwa kuwa na furaha katika siku hii ya harusi, lakini furaha zenyewe zinafaa zisipite nini, mipaka ya Kiislamu ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaashiria hiyo mipaka.
Mipaka. Naam.
Usiku wa kwanza kuna baadhi ya vitu ambavyo ni mustahabu kwa wale walioana au wale wanandoa, baadhi yao wafanye, ambapo vimekuja katika baadhi ya riwayat, na ikiwemo kwamba ni mustahabu kwa yule mtoto wa kike kuletwa usiku. Mara nyingi na katika nini za jamii za Kiislamu utaona mtoto wa kike analetwa giza linapoingia baada ya magharibi, ndo anapelekwa kwa mumewe.
Mm. Mm. Naam.
Naam, hii pia ni miongoni mwa nini mustahabu. Vitu vingine ambavyo ni mustahabu ni kwamba ndoa ifanyike katika siku ya Ijumaa.
Nafikiri hii pia kutokana na nini kwamba ndoa inafaa iwe inatangazwa na vitu kama hivyo, na Ijumaa mara nyingi watu wengi huwa wako nje. Kwa hivyo ikifanyika watu wengi wanapata habari ya kwamba mtu fulani ameolewa, lakini kuna falsafa zaidi ya hapa, ni Mtume ndo anajua na hatuwezi kuingia zaidi ya hapa.
Ndio.
Na vitu vingine ambavyo ni mustahabu kufanya usiku ule ni kwamba anapoingia nani mke ni mustahabu kumuosha miguu yake.
Mashallah.
Na hii nafikiri kama utakuwa umelahidhi inafanyika sana katika jamii ya Kiislamu. Pale mke akishaletwa anamuosha miguu sawa, kisha ile maji anamwaga katika sehemu katika nyumba, katika kona za nyumba. Hii imekuja riwayat za kuashiria kwamba inafanya nini, inatoa mabalaa na inapunguza mabalaa katika nyumba ile. Na pia miongoni mwa wanazuoni wanasema ni ishara kwamba sasa hivi ameacha mambo mengine na ameanza maisha mapya, ya kwamba sasa hivi anaingia na hapa anapopakanyaga sasa ni pake, na anafaa awe na mwanzo mpya, ni maisha yanabadilika. Sasa hivi tena majukumu aliyokuwa nayo kabla ya hapo yamebadilika na majukumu aliyokuwa nayo sasa hivi.
Ndio.
Naona na swala hili lipo ukikuja kuangalia moja katika wanadada ambao wanatufaidisha hapa hivi Intifadha, kuna posti yake ya Facebook moja aliandika hivi karibuni, anasema anapenda kwenda sana kwa wazazi wake.
Naam. Ndio.
Anasema akiwa kwa wazazi wake huwa anajihisi ya kwamba kuna uhuru fulani, hana majukumu, ya kwamba wanamuona kama mtoto.
Ndio. Ndio.
Lakini akirudi kwake anapenda pia kwake, lakini akiingia kwake anahisi majukumu sasa yamfanyaje, yamemvaa.
Yamerudi.
Sasa ile ni ishara na ndo hali ilivyo, hali halisi ilivyo, kwamba wewe unapokuwa kwa wazazi wako kunavyo baadhi ya vitu ambavyo wewe la uko huru, huna majukumu, lakini unapoingia kwako sasa ile nyumba ni yako wewe, sasa ndo inabidi uwe na nini, na majukumu. Kwa hivyo ni mustahabu katika usiku huu wa ndoa pia kufanyaje, kwa mwanamke kufanyaje, kuoshwa miguu yake.
Naam. Naam.
Naam, kuna kumnywesha maziwa pia imekuja katika nini, wote wawili, mume amnyweshe na mke pia amnyweshe mumewe maziwa. Kisha kuna kuswali rakaa mbili pia imekuja katika riwayat, ni mustahabu. Na katika rakaa hizi mbili ukishaswali utamuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba huyu mke aliokupa awe ni mke ambaye atakuwa sawa na wewe, atakufaidisha katika maisha yako, atakuwa ni msaidizi wako katika kumtii Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Namna dua zenyewe nyingi ziko, inshallah tukikuja kupata wakati tutazisoma kwa urefu.
Naam. Insha Allah. Insha Allah.
Kwa hivyo kuna swala la rakaa mbili, kuna swala la kwamba baadaye utaweka mkono wako juu ya kichwa cha mkeo, ndio kuna baadhi ya dua ambazo ni mustahabu kuzisoma. Kwa hivyo hizi vitu zote zinaonyesha kwamba Uislamu pamoja na kwamba inatambua ndoa, ya kwamba inakuja kutatua matatizo ya kimwili ya binadamu. Maanake binadamu ana bu'di mbili. Binadamu ana bu'di ya kiroho na ana bu'di ya kimwili. Kiwiliwili kina mahitaji yake, kama mahitaji haya na hayako mbali na mahitaji ya wanyama. Ukija kulahidh ya kwamba mahitaji ya kiwiliwili ni mtu ale, mtu apate kustarehe, na mtu apate kupata watoto na vitu kama hivyo. Haya ni mahitaji ya nini ya kiwiliwili na kuongeza nasli ambayo unaipata hata katika wanyama pia wana mahitaji haya.
Naam.
Sasa kwa kuwa binadamu ana bu'di hii ya kwamba yeye ana kiwiliwili ambayo inashabihiana na sifa za nini za kinyama, lakini bado ana bu'di ya pili ambayo ni bu'd malakani ruh, bu'd ambayo upande wa pili ambao ni bu'd wa kiroho, ni upande ambao ni wa kimalaika kwa binadamu. Unaona Uislamu pamoja na kwamba mtu anapoingia ya kwamba ndoa imekuja kukidhi mahitaji haya, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaambiwa afanye ni vitu ambavyo vinatayarisha ya kwamba ulimwengu wa kiroho pia yule mwanamke awe karibu. Unapoingia na dua, unapoingia na kuswali rakaa mbili, unapoingia na kufanya vitu, hii inaonyesha kwamba huyu nilomchagua mimi, nimemchagua aje anisaidie katika pande zangu zote mbili, mahitaji yangu ya kiwiliwili na mahitaji yangu ya kiroho, ya kwamba awe ni msaidizi wangu, kama tulivyoashiria Al-Imam Ali alipoulizwa na Mtume, umempataje Bibi Zahra?
Ndio.
Akasema ni'mal aun fi ta'ati llah, nimempata kwamba ni msaidizi aliye bora katika kumtii nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu, ya kwamba kuna mahitaji ya kiroho, na haya ni masala ambayo wengi sasa katika jamii tumepuuza, wengi katika wanandoa.
Ima mume amesahau majukumu yake ya kwamba inabidi amsaidie mke wake katika kumtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu aya imekuja saraha ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nnara, enyi mlioamini ziepusheni nafsi zenu na nafsi za ahli zenu kutokana na nini? Na moto wa Jahannam. Naam, aya ni nyingi. Uamrishe kuswali, wastabir, na ufanye subra.
Ndio.
Kuna time utamwamrisha mtu kuswali, uone leo hakuamka, kesho uone hajaamka, kesho kutwa hajaamka.
Naam.
Qur'ani inakwambia usikate tamaa, wastabir. Mwenyezi Mungu anakuambia na ufanye subra, na imekuja na mazidi, yani kuonyesha subra katika hali hii inabidi iwe zaidi. Hakusema wasbir, alisema wastabir, yani inamaanisha subra inabidi iongezeke, iwe ni a notch higher, ya kwamba unapomwamrisha mtu katika kumtii Mwenyezi Mungu. Kuna watu unamuona mtu anakuambia mimi mfano mke wangu aswali, inabidi nimwache, la. Ama mke anakuambia mimi mume wangu haswali, inakuwaje hiyo ndoa iko sawa na nini? La, yeye majukumu yako ni kumsaidia yeye kufanyaje? Kumtii Mwenyezi Mungu. Angalieni katika Mwenyezi Mungu anapopiga mfano wa wanawake waliokuwa bora waumini, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu, na Mwenyezi Mungu anapopiga mfano kwa watu walioamini, yani wote, yani ikiwa wewe ni muumini inafaa uchukue example kwa mtu huyu, anasema nani? Mraata Firaun, mke wa Firaun. Huyu alikuwa ni mke wa Firauni mpaka alipofikia shahada, pamoja na kwamba Firaun alikuwa ni Firaun, alikuwa ametangaza uungu.
Asi.
We mume wako ama mkeo hajafikia kutangaza uungu nyumbani, sio? Naam, atakuwa amekosea mtu, na sote ni binadamu, kuna vitu mtu anapatia, kuna vitu mtu anakosea. Kwa hivyo ile swala imetajwa kwamba sisi tuweze kusaidiana katika kumtii Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kwa hivyo mtu anapoingia katika ndoa ajue pamoja na kwamba ana majukumu mengine ya kiwiliwili, kuna majukumu ya kiroho na kiibada ambayo sisi huwa tunayaacha sana, inabidi tuwazingatie sana. Wewe fikiria, jiulize, mimi kama mke nimemsaidia mume wangu katika kufanya kheri gani? Huenda hata kuna saa zingine mtu alikuwa akiwasaidia pengine mayatima kabla ya kuoa, lakini ulipofika tu ukasema hebu acha kuharibu pesa, ukamtoa katika kheri ukaingia katika nini?
Kweli. Kweli wapo wanawake wa aina hiyo.
Na, Sasa usiku wa kwanza ndo usiku ambao watu wanaingia na ni vizuri wajikumbushe swala hili.
Kabla uendelee hapo, nilikuwa nina swali kwa sababu ukiangalia harusi nyingi wakifanya, mwanamke mapambo yenye amepambwa, huwezi jua kama ameshika udhuu ama yani sana sana tuseme ni msafi ndiyo, yuko tahara, hana hii swala la hedhi, lakini yuko tahara.
Naam. Mm. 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 Mm.
Na kama ulivyosema ni vizuri pia kuswali zile raka mbili, na utakuta kuna wanawake wana mapambo, ndio kaambiwa ni utakuta sana wanawake wengi siku za harusi ni nadra wengine pia kufanya nini, kufanya ibada.
Mhm. Mm. Mm. Kufanya ibada. Mhm.
Hapo inakuwaje? Yule mwanamke itabidi ametoa yale mapambo, ameenda kutawadha, kwa sababu najua mtu hawezi swali bila kushika udhu.
Mm. Mm. Naam, kama kuna mapambo ambayo yanazuia maji kufikia uso, kwa sababu udhu ni sharti katika viungo ambavyo unaviosha maji yapambane na ngozi. Ikiwa kuna baadhi ya mapambo ambayo yanazuia swala hili, inabidi yale mapambo yafanyaje? Yatolewe. Manake kujipamba kwa mumeo ndio ni mustahabu na ni sunna, lakini kumwabudu Mwenyezi Mungu ni wajibu.
Wajib.
Hauwezi ukafanya jambo la sunna likakutoa katika nini, jambo la nini, la faradhi. Hili ndo watu wengi huwa pia wanakosea, hasatan katika mwezi wa Ramadhani. Unampata mtu anafanya kila kitu asilale ili aswali nini, qiyamul layl, na akisha swali qiyamul layl usingizi unamlemea, anakosa kuswali nini, alfajiri.
Fajr.
Kwa hivyo ndio amekimbilia mustahabu na ameacha nini ya wajibu. La, binadamu inabidi awe anapima, ajue ya kwamba mimi yaliokuwa wajibu kwangu ni mambo yapi. Kama swala ni wajibu, naam, na ikiwa hayo mapambo yatakuzuia uswali, inabidi uachane nayo.
Maana hiyo ndio mitihani mingi, na nadhani pia mtihani wa ibada sana sana huwa unaanzia pale.
Mm-hmm. Aha.
Kama mtoto wa kike ama mtoto wa Kiislamu katika harusi yako ama katika nikaha yako, huja ile ujiinue useme unafanya ibada lau kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Hapo ndo mitihani mingi naona huwa inaanzia, kwa sababu wanakuambia kitu kitakachokuonyesha kama wewe unajua ni mcha Mungu ni kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele zaidi kuliko chochote.
Naam, naam, naam. Mm-hmm.
Maana utakuta mtu akitaka kupakwa mapambo imepakwa ndo hivyo, hataki kuacha.
Sahih. Mm-hmm. Naam.
Ndio maana utakuta wengine sana sana Waswahili wengi watakuta harusi zao wanazifanya baada ya maghrib.
Mm. Mm-hmm.
So inakuwa hata kama huyu huku nyuma huu mchana mchana atakuwa mfanya ibada, ikifika magharibi yake amesimama ameswali amemaliza, kama ni kupamba ndo anapambwa, pengine alhamdulillah anarudi katika nini.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Naam, hata utakuwa umeashiria ili pia umenikumbusha hapo mwanzo pia tumetaja kwamba ni mustahabu yule mtoto wa kike apelekwe kwa mumewe baada ya magharibain, yani usiku ule.
Mm. Ndio, ndio,
Mara nyingi huwa ameshamaliza ibada zake, kwa hivyo kama amejipamba hamna tatizo.
ndio. Eh,
Na anaweza kujipamba pia baada ameshafanya udhu wake, kwa hivyo umepambwa, ufanye udhu wako kisha upambwe, ndio una mapambo lakini una udhu wako.
ndio, ndio. Mm, ndio.
Baada ya hapo unaweza kuswali swala zako za mustahabu na vitu vingine vikafanyika.
Mm, mm. Naam.
Lakini ni kwamba kama nilivyoashiria kwamba binadamu sisi tusiwe tumeelekea upande huu wa kiwiliwili kabisa, ikawa ni mapambo sijui na nini na kila kitu, tukasahau bodi ya pili au upande wa pili ambao ni upande wa nini, wa kiroho.
Mm, ndio. Akhira. Ndio.
Manake kama tulivyoashiria ni kwamba mtu anapooa, pamoja na kwamba atakuwa anakidhi mahitaji yake mengine, si tulisema lengo la Muislamu kuoa nifanyaje?
Mm, kupata ridhaa za Mwenyezi Mungu.
Kuenda karibu na kuwa na ukuruba na Mwenyezi Mungu, na ikiwa hutofanya ibadati za wajibu, basi inakuwa ukuruba ule hautoupata, sio?
Naam, naam. Ndio, ndio,
Basi hii ndo hali ya kwanza ya kwamba mtu anapoingia katika usiku wa kwanza ni muhimu sana wawe pamoja na kwamba ni usiku wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba umeshanipa, umeshukuru, waweke malengo ya kwamba sisi ni watu ambao tutakuwa tukisaidiana katika masuala haya ya nini, ya ibada.
ndio,
Manake kila binadamu, hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu isipokuwa mitume na maimamu.
ndio.
Lakini ukija kuangalia sisi wengine, la, utakuwa unapatia hapa, unakosea pale. Kwa hivyo ndo maana yule mtu katika ndoa anakuwa ni msaidizi wako, anakusaidia katika swala la nini, la kumcha Mwenyezi Mungu. Huo ndo mukaddima wa kwanza ya kwamba tunapoingia usiku wa kwanza, usiku wa ndoa, tunaingia vipi.
Mm.
Swala lingine ambalo tutaliangazia kwa msururu ni sifa ambazo anafaa kuwe nazo mke na sifa ambazo anafaa awe nazo mume.
Mume. Mm.
Na kwa sababu tuko katika dunia ya ladies first, tutaanza na sifa za nani?
Sifa za mwanamke.
Za yule mwanamke anafaa awe na sifa zipi?
Lakini nakwambia hata kama wanasema ya kwamba ladies first, dini inatuambia mwanamume ndo wa kwanza.
Naam. Naam.
Maana tukifika katika misikitini anayekuwa mbele ni mwanamume, ama mkienda kama shughuli ima ni za dini ama ni maulid ama ni majalis, lazima mwanamume awe kipaumbele kuliko mwanamke.
Mm. Aha. Mhm. Naam. Mhm.
Ndio maana mwanamume ni kiongozi.
Sawa sawa. Naam.
Sasa tutaanza na huyo huyo mwanamume. Wanakuambia ladies first, tunaachia wazungu kidogo.
Mhm. Hamna tatizo kuanza na mwanaume, lakini sisi kwa kuwa tunasema leo tulikuwa tushajipanga kwamba tutaanza na kina mama na tumewakadimisha.
Na mm, mm,
Mtume anasema miongoni mwa sifa za mitume ni nini? Ni hubu nisa, ni kuwapenda nani?
mashallah, wanawake
Wanawake. Kwa hivyo wanawake ni watu ambao wamepewa kipaumbele katika dini ya nini?
ya Kiislamu.
Ya Kiislamu, na sisi vile vile tunawapa kipaumbele katika kuzungumza sifa hizi ambazo inafaa wajipambe nazo, kwa sababu asilimia kubwa ya nyumba kubakia na kudumu na watu kuwa na furaha katika ndoa, na mwanaume ana mchango wake, lakini asilimia kubwa ni mwanamke.
Mm, mm, ndio kweli, mwanamke. Mm,
Mwanamke ana dori kubwa sana.
mm.
Lahdha moja anaweza akaharibu na lahdha moja anaweza akafanyaje, akajenga.
Akajenga. Na maana wanasema mwanamke ni ngumu sana kuharibu ndoa ama kuijenga.
Mm-hmm. Na ndo hivyo.
Naam. Shukran sana Sheikh, naona muda pia umeenda.
Mm-hmm.
Insha Allah tukirudi katika awamu ya pili, insha Allah tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana na sifa hizo za mke katika ndoa na pia sifa za mume ndani ya ndoa insha Allah.
Naam.
Maana naamini ni mengi ambayo itakuwa mpenzi mtazamaji ameweza kuyazingatia toka tulipoanza hivi vipindi kwa mfululizo huu, basi naamini itakuwa mtu anapata mawili matatu na kuweza kuyazingatia.
Naam. Mm-hmm.
Shukran sana.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Suleiman umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na aliloongelea, na kwa kweli ni mengi ambayo Sheikh ameweza kutuelezea, ameweza kuweka mbele na akatuelezea kwa uchache ama tuseme kwa wingi, nini ambacho hutokea baada ya ndoa ama nini ambacho unafaa kuwa wewe kama mwanamume au mwanamke ndani ya ndoa. Na tukija zaidi katika awamu ya pili, insha Allah ataweza kutuzungumzia na kutuelezea mengi na mengi zaidi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sheikh Suleiman ameweza kutuelezea mengi na mengi zaidi, na ameweza kukufahamisha wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala zima au linalotokea baada ya ndoa. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, ataweza kutuelezea sifa za mwanamke na mwanamume ndani ya ndoa na pia responsibilities. Insha Allah tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana na swala hilo kupitia yeye. Naam, tukirudi kwako Sheikh. Naam, assalamu alaikum.
Asante sana dada Haifa.
Naam,
Naam, kama tulivyosema kwamba tutaanza na kina dada, kina mama na jinsi gani Uislamu unawapenda kina mama na imewapa haki nyingi kina mama.
ndio. Naam,
Kwa bahati mbaya upande wetu au kina dada zetu mara nyingi huwa hawafuatilii dini yao imesemaje kuwahusu. Wakawa wanahisi ya kwamba sisi tunadhulumiwa kwa kusikia stori za kule nje.
wanaonewa.
Unajua kuna time ni kama nilivyoashiria, kuna time unabeba matatizo ambayo si yako, alafu unasema mimi pia nadhulumiwa.
Mhm. Ndio.
Unadhulumiwa vipi? Hauwezi kueleza.
Na ni vingi ambavyo vinatokea hasa katika karne ya sasa hivi.
Naam.
Ukiangalia kwanza ili swala zima la hijab limeenea kote.
Mhm. Naam.
Ukiangalia sehemu kadhaa utasikia kwamba wanawake wakisema kwamba it's not a must mwanamke kuvaa hijab, lakini naamini ni kwamba kutojua umuhimu wa ile hijab kwako ndio kitu kitakachokusababisha wewe mpaka kusimama kusema kwamba mimi nadhulumiwa ama nafosiwa mimi kuvaa nini, kuvaa hijab.
Mm. Mm. Naam. Mhm. Naam, suala hili la hijabi yani pamoja na umuhimu, ingawa itatutoa katika mada.
Mm. Si vibaya kwa sababu kugusia gusia pia ili mwanamke aelewe, ndio.
Naam, ningependa kugusia kidogo tu. Unajua, mi ningependa kueleza kwa mfano tu.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba udkhulu fi silmi kafa, unapoingia katika Uislamu ingia mzima mzima, sio nusu nusu.
Mm. Ndio,
Kisha Mwenyezi Mungu pia anasema ikiwa umeshasema wewe ni Muislamu, hauna khiari tena kwa kitu ambacho mtume na nani na Mwenyezi Mungu ameshapitisha.
ndio,
Hauna opinion, hakuna third opinion. Mungu akishasema na mtume ndio hivyo ishapita.
naam, ndo hivyo ishapita. Ndio, ndio.
Ndio maana inaitwa Uislamu. Uislamu ni nini? Unaposema mimi ni Muislamu, kama tulivyoashiria, ni kwamba umesurrender your will to the will of God, ya kwamba mimi ndiyo na vitu napenda, ndiyo kuna vitu nataka, lakini matakwa yangu yote nimeweka kando, naenda kwa nini?
Mm.
Matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yale anayotaka Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo mimi nafanyaje? Nayafuata mimi.
Mm.
Sasa huu ndo Uislamu.
Ndio.
Kwa hivyo kipindi ambacho unasema mimi ni Muislamu, jua kwamba Mwenyezi Mungu akisema ni left ni left, akisema ni right ni right.
Mm.
La sivyo itakuwa hakuna Uislamu.
Ndio, ndio.
Unaona? Mfano wake ni mfano huu ya kwamba kuna mtu anatumia aya, kuna baadhi ya watu wanatumia aya wanasema la ikraha fi din mathalan, hakuna kulazimishana katika dini, nyie mbona mnatulazimisha kuvaa hijabu na nini?
Mm.
Hiyo ndio pia shida ya ku misquote verses.
Ndio,
Mtu ana quote verse hajui asili yake ni ipi.
kweli.
La ikraha fi din ni kweli, hakuna kulazimishana katika dini, lakini ni lini?
Mm.
Hakuna kulazimishana katika dini kabla ya kuingia katika Uislamu, kabla ya kubali kwamba Uislamu ndio mfumo wako.
Mm.
Yani uko na choice ya kuchagua ima niwe Muislamu au nisiwe Muislamu. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini.
Mm. Fi din.
Hii mfano wake ni sasa hivi mtoto amemaliza high school, ameshamaliza KCSE, amepatiwa list ya universities. Sawa? Hapo la ikraha, hakuna kulazimishwa. Yeye mwenyewe ndo atachagua, ima amue mimi nataka niingie the Nairobi University ama niingie Kenyatta University ama niingie Moi University au university nyingine yoyote, ana uhuru hapa, la ikraha.
Ndio,
Hakuna vice chancellor atampigia mwambie wewe njoo uchague hii ama mwalimu sijui fanya wewe chagua Nairobi. Yeye mwenyewe ndo atachagua nini katika uhuru wake.
ndio.
Sawa, hii ndo step ya kwanza katika dini.
Naam.
Mimi kama mwanamke nimechagua katika uhuru wangu, na choice ya kuwa Muislamu kutokuwa Muislamu, lakini baada ya kuona haki iko katika Uislamu nimeamua kuwa nini?
Uislamu.
Muislamu. Mimi kama mwanafunzi nimeamua sasa niingie Nairobi University. Unapoingia Nairobi University unakupatia nini? Sheria zao. Sawa, wanakuambia kwa kuwa umeamua kwa uhuru wako kujiunga na sisi, unapoingia hapa, haya ndo masharti yetu, sheria zetu ni hizi, lazima ufate.
Ndio. Mm. Haya ndo masharti yetu. Ndio.
Usipofata tunakutoa katika university, utakuwa umekosea.
Kutakuwa na consequences. Ndio.
Sawa, la ikraha fi din ni hivyo, umeshaingia katika Uislamu.
Mm.
Ukishaingia katika Uislamu sasa, Mwenyezi Mungu anakuambia hapa sasa, Muislamu lazima avae hijabu, sawa?
Lazima aswali.
Wewe kwa hiari yako ushakubali kwamba wewe ni Muislamu, sawa? Sasa ukishaingia ili uwe Muislamu kuna masharti lazima, na hauwezi pata mtu anasema mimi niko na choice ya kuchagua, mimi niko hauna choice ya kuchagua. Once umeshachagua kwamba umeshaingia yako, sasa nifanyaje? Ndio unaitwa mfuasi, yani mtu mwenye kufata, mfuasi wa dini ya Kiislamu, mfuasi wa sheria zilizokuja na dini ya nini ya Kiislamu.
Ndio. Ya Kiislamu.
Sasa kina dada zetu, pamoja na kwamba they are woke, wanasema hii generation watu ni woke, watu wamepatiwa. Sisi si kama zamani, tunajua sheria zetu, tunajua uhuru wetu, tunajua equity na nini na, lakini once umeamua kwamba wewe ni Muislamu, ni kwamba wewe umejisalimisha katika sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Za Mwenyezi Mungu.
Una uhuru kabla ya hapo, lakini nimechagua njia hii, ni sharti ufanyeje? Ufate.
Ndio.
Kama vitu ambavyo vingi tutavitaja hapa, kuna vitu vingine ambao woke ama feminist wataona mbona ni kama utumwa. Jamaa anataka kudumisha ndoa, lakini mbona anaongea vitu ambavyo it doesn't make sense at all, ambazo ukija kuangalia vitu kama hivi ambavyo wao wamevidharau kwa kuchukua culture ya watu wengine, nimekuwa tunajiuliza siku hizi wengi katika watu wanaofanya analysis na watu wanaokusanya statistics wanauliza ni kwa nini wakati huu ndoa watu wengi wanaachika kushinda wakati wa zamani.
Sivyo?
Ndio baba zetu tumeona wamekaa na mama zetu miaka 60, miaka 70, lakini sisi hatuwezi kuvumilia na miaka 2.
Dakika tushakorofishana.
Aha, watu wanajiuliza tatizo liko wapi? Tatizo saa zingine ni kwamba sisi we are too woke. Tunavyosema kwamba tumechukua culture ambazo zingine tunaona vitu vingine ni mateso, kumbe si mateso, ndiyo hali halisi ya ubinadamu. Mfano, sifa ya kwanza ambayo mwanamke anafaa kuwa nayo, anafaa kuwa ni mwema, mwenye ihsani. Kwa nini sifa hii ya wema? Ni kwa sababu binadamu katika maisha yake, huyu aliyemkuu ambaye ameamua kwamba mimi nataka niishi naye milele, niishi naye maisha yangu ya duniani, anahitajia awe ni mtu mwema.
Ndio.
Kwa nini? Urafiki unatengezeka kwa mtu ambaye anakufanyia wema. Hata wewe katika hali zako za kawaida upate kuna mtu anakufanyia uovu kila siku, alafu kesho useme bana, yule ndo rafiki yangu, yule ndo bestie. Watu wanasema huyu jamaa si kidogo haiko sawa, sababu unaona huyu kila siku anakudhuru,
Akili yake haiko sawa. Na bado namuita bestie.
na bado unaita huyu ndo bestie wako. Na haiwezekani. Binadamu kawaida moyo wake unakuwa laini na unapenda kuwa pamoja na mtu ambaye anamfanyia nini? Anamfanyia wema. Ndio utapata kuna watu wanashangaa imekuwaje relationship ya hivi? Unapata kijana pengine ana miaka 20 amekwenda kumuoa mwanamke wa miaka 39.
Ndio.
Mara nyingi inatokea, unapata kuna visa vimetolewa, mtu alikuwa pengine na landlord wake ni mama na yeye amehamia pale ni kijana, ikawa ule landlord anamfanyia ihsani wema, yani anamletea saa zingine vyakula, anamuona huyu yuko single, anamtreat tu kwamba huyu wacha nimsaidie kama kijana changu, baraza kwanza. Lakini unakuja kushangaa mbona au majamaa wameoana? Ni kwa sababu ya wema. Yule mwanaume amependezwa na nini? Na wema na ihsani ambazo anafanyiwa na nani? Na yule mwanamke. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kinamvutia mwanaume ni mwanamke kuwa nini? Kuwa mwema.
Mwema.
Kwa sababu asipokuwa mwema, leo tunajiambia kwa nini wanaume wanakimbia majumbani mwao, wako katika base mitaani, wako katika base, anataka aketi na marafiki zake wapige story, hata kama wataongea mambo ya Arsenali, kwa nini haichukui vikombe miaka hiyo yote na ina timu nzuri.
Mtihani.
Yani kwa sababu anajihisi akiwa katika crowd hii ako pamoja na watu ambao wanamtakia wema,
Ndio.
watu ambao hawana matatizo na yeye.
Na yeye.
Kipindi akiingia nyumbani anamkuta mtu anafanyaje? Mtu ameingia, hakuna wema wowote, anamwanzia kwa baadhi ya vitu ambavyo si nzuri.
Mbaya.
Mwanaume anahofia, hataki hata kurudi nyumbani. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho inabidi Kiwepo katika ndoa ni sifa hii ya nini? Ya wema.
Ndio.
Kwa sababu aya tuliotanguliza Mwenyezi Mungu anasema kwamba amewaumbieni azwajakum, ni wake zenu ama your spouses, litaskunu, ili mpate utulivu.
Ile.
Na hakuna utulivu kwa mtu ambaye anakufanyia uovu.
Ndio.
Naam. Unapata mwanamke kitu cha kwanza anapanga mbinu gani atakufanyia uovu ukiingia ndani ya nyumba.
Mtihani.
Mathalan amekwenda mpaka kwa kutembea kwingineko kwa wale wanaoita waganga sijui na nini, vitu kama hivyo. Anakuambia mimi nataka yule mzee nimkomeshe na vitu kama hivyo.
Ehe.
Kwa hivyo ndoa, kitu cha kwanza inafaa uwe na nia njema, inafaa uwe unapenda kumfanyia mume wako nini? Ihsani. Hapa ndipo inapokuja ile hisia ya nini? Ya urafiki, kwa sababu ndoa inahitajia urafiki. Yale mapenzi huwa yanaongezeka pindi ambapo mtu anaona huyu anafanya wema, unakuwa ni rafiki yake, anapata urahisi wa kuzungumza naye, anapata urahisi wa kukuelezea matatizo yake, anapata urahisi wa kukaa nawe, kuspend time, kwa sababu ndoa, mwanamke kitu anachokililia mara nyingi ni kwamba mbona una spend time na marafiki zako kipindi umenioa umenileta hapa mimi mwenyewe.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini once uko na mtu ambaye hakujali, hakufanyii wema, hawezi kutaka hata kuketi naye, unaona.
Kweli, kweli.
Lakini once wewe umeamua kwamba mimi mume wangu nitakuwa ni mwema kwake, nitakuwa ni namfanyia ihsani yeye. Tutakuja kuangalia vitu ambavyo vinafanya mtu awe na ihsani, mtu awe mwema, na kuna baadhi ya vitu ambavyo akivifanya ndoa inafanyaje, inadumu.
Ndio, ndio.
Mume atakuwa yuko nawe kila siku, atakuwa anatamani nitatoka kazini saa ngapi ili nikwende nyumbani, unaona.
Nikamuone mke wangu.
Lakini kuna wengine wanafanya nini? Wanatafuta kazi, mtu anaomba hata apate overtime, huenda atapata pesa kushinda ende nyumbani. Akifika nyumbani mke amelala, watoto wamelala, angalau ndo anapata utulivu.
Mm.
Ilhali utulivu haufai kupatikana kwa kuwa watu wamenyamaza. Utulivu inafaa upatikane kwa kuwa huyu unayemwendea ni mtu unayempenda, ni mtu unayekuwa na urafiki naye, ni mtu ambaye ni mwema kwako.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo sifa hii ya kwanza ni muhimu sana. Kwa hivyo wema inabidi tujizatiti sana katika swala hili, na kuna wanawake pamoja na kwamba ni mwema na anafanya wema, lakini kuna time anashindwa kufanyaje, kuportray.
Mm. Ndio.
Qur'ani inaposema mawaddatan wa rahma, mawadda iko na tofauti na mahaba. Mahaba ni kwamba unampenda mtu, lakini mara nyingi haudhihirishi kwa vitendo. Sawa, unaweza kuwa unampenda mtu kabisa, unampenda, lakini kwa kuwa haudhihirishi, yule upande wa pili anapata matatizo kuelewa kwamba jamaa ananipenda ama hanipendi.
Lakini hudhihirishi.
Kwa hivyo kwa mwanamke ili kuwa mwema inabidi awe anadhihirisha swala hili. Kuna mambo ni mepesi tu kumwambia mume wake mathalan, mimi nakupenda, I miss you. Hivi vitu ambavyo watu huwa wanafanya kabla ya ndoa. Tatizo ni kwamba baada ya ndoa
Kila kitu kinabadilika.
kila kitu kinabadilika. Inabidi watu wajitahidi pia baada ya hapo mambo yawe yanaendelea.
Mm.
Sasa mambo yanaendelea, mwanamke mwambie mumeo unampenda, mwambie umemisi. Haya ni mambo ambayo yanafanya mwanaume anahisi ya kwamba mimi nafanya napendwa. Tena kwa mwanamke haina hata gharama, ni maneno tu ambayo utamwambia mumeo.
Mm. Naam.
Kwa mwanaume saa zingine inakuja na gharama, lazima alete zawadi na vitu vingine, lakini kwa mwanamke mara nyingi ni maneno tu.
Mm.
Inaweza kuwa ni message tu katikati ya siku, unamtumia message mke wako kwamba mumeo nimekumisi na vitu kama hivyo. Unakuja kupata vitu hivi ambavyo ni asasi katika jamii, ni vitu ambavyo vimekosekana katika uhusiano wetu wa kila siku, yaani uhusiano hata baina ya baba na mtoto, uhusiano kati ya mtoto na baba.
Mm.
Kunazo hata baadhi ya clip watu wanafanya, mtu anamkuta barabarani
Ndio.
mke ama mume anamwambia amtumie mumewe message amwambie "I love you."
Naam.
Papo hapo mtu anapiga simu anauliza kuna nini bana, uko salama, unafariki?
Eh. Eh.
Maanake imekuwa ni ajabu ya kwamba mambo ambayo yanafaa yawe ni kawaida katika ndoa yanakosekana.
Ndio.
Kwa hivyo mume akiambiwa hata I love you anashukwe, huyu nyumbani kwema, ama kuna mtu anaaga dunia, uko salama, unaenda kufariki na nini, vitu kama hivyo ambavyo inafaa iwe ni nini, ni vitu vya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Na vitu kama hivi katika riwayat ambavyo vimekuja, Mtume anasema wabora kati ya wanawake wenu ni wanawake ambao wana mapenzi kwa waume zao.
Kweli.
Haona ni wabora katika wanawake zenu. Imam Ridha anasema wanawake ni baraka kwa waume zao, lakini ni wanawake wapi ambao wanadhihirisha mapenzi yao kwa waume zao.
Ndio.
Unapata hivi ni vitu ambavyo vimetajwa katika riwayat, si kwamba tunavyozieleza tu ni kwamba huyu mbona anaeleza mambo ya kisasa ya kwamba Waislamu sisi tujazoea mambo ya kuambiana I love you na nini. Na katika riwayat Mtume anasema mambo haya yasema, bali Mtume anasema kwamba ukimpenda mtu mwambie kwamba unampenda. Hizi ni riwayat, si kwamba jamaa, mbona tunaambiwa mambo ya kizungu siku hizi. La, la, si mambo ya kizungu.
Naam.
Haya ni mambo ambayo yamekuja katika nini? Katika riwayat.
Mashallah,
Wema na kudhihirisha wema ni kwa kudhihirisha nini? Mapenzi, kwa kusema kwamba wewe unampenda mtu fulani.
Mashallah.
Naam.
Kabla tuendelee Sheikh, inshallah nadhani sijui kama utakuwa una la kumalizia, maana na muda wetu umeweza kuyoyoma na ndo kama hivyo.
Naam.
Naam.
Naam, swala kama hili naam, sifa zingine zipo, itabidi tuanze nyingine, lakini kama muda haitoshi itabidi tuangalie katika kipindi kitakachofuatia.
Insha Allah.
Lakini muhimu ni kwamba tujue hizi ni riwayat, na zikija katika riwayat ni kwamba Mtume ametoa ni amri, na mtu yoyote ambaye anafanya huo ni kufuata sunna ya Mtume, na kufuata sunna ya Mtume ni jambo lenye nini?
Ndiyo.
Thawabu. Kwa hivyo usione haya wewe kama mtoto wa kike kumwambia mume wako I love you, ni swala la kawaida, ni swala ambalo ni mustahabu, ni swala ambalo limekuja katika riwayat.
Ndiyo. Naam. La kushangaza wanaume wengine ukiwaambia hivyo wanajua kwamba lazima tu kuna kitu unataka kuomba. Maana amezoea anaambiwa hiyo I love you mpaka wakati nataka kitu.
Hiyo ni kwa sababu sisi ndo tumeifanya hivyo. Imekuwa relationship ni transactional, malasafi shadid. Yani relationship imekuwa ni kwamba mimi nataka kitu fulani kutoka upande wa pili, ndo nafanya kitu fulani.
Nipe nikupe.
Na kwa kuwa tumetengeza kwa misingi hii ndo tunapata tabu.
Naam.
Unaona, mkeo akikwambia I love you, unajua hapa kuna abaya inatakikana ya Idi, ama sijui kuna dera ya harusi fulani, ama nini.
Naam.
La, inabidi iwe ni kila siku, yani uzoee kumwambia mpaka awe anazoea. Ha? Na mambo mengine utaona atakutekelezea hata bila wewe kufanyaje, kufuata kwa tabu kubwa.
Shukran sana Sheikh.
Naam.
Shukran kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu nazidi kupa afya ili tuweze kuwa naye kipindi kinachokuja insha Allah, tuweze kufahamu mengi na mengi zaidi.
Amin.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Suleiman umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala zima. Ametaja sifa mojawapo ya mwanamke na unaambia mwanamke ni upate mwanamke mwema. Insha Allah mpenzi mtazamaji, tutakapokutana naye kipindi kingine insha Allah ataweza kuendeleza na sifa hizo. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.